Kuwa sehemu ya hija yenu. Asanteni sana. Mngeweza kusema bado kidogo kidogo tu kimeanza hivi jirani, hakijakomaa. Sisi ngoja twende Bukumbi, twende Kawekamo. Mwanza tuna vituo vingi sana, lakini mkasema mpite muona pia mtoto wenu na kijana wenu hapa na kazi ambayo imefanyika hapa. Mimi naomba haya yote mliyosema nimpe sifa na utukufu Mungu, kwa sababu mimi kwa kweli siwezi hata nusu, ni Mungu tu mwenyewe. Kwa hiyo yote mliyoyaleta kwangu na mimi nayamuvuzisha kwenda juu, yaende kwake yeye ambaye tunastahilishwa kwa sababu bila neema yake hatuwezi chochote. Niwashukuru pia kwa ajili ya sadaka ya sanamu 4 ambazo mmetoa siku hii ya leo. Moja tayari imekamilika ya mama, na mimi nitaingiza kwenye mchakato mapema iwezekanavyo, na hizo nyingine mtakapokamilisha basi nitaziingiza kwenye mchakato ili zikikamilika mrudi mje mzizindue.
Amina.
Mje mzibariki. Tutakuwa na misa tena hapo zibariki na nini. Kwa hiyo itakuwa imekamilika kabisa kwamba sasa hiyo baraka inaweza kwenda na watu wengine waendelee kuchota. Tunawashukuru sana. Pale chini ya sanamu ya Mtakatifu Cecilia ni kwaya Mtakatifu Cecilia kutoka Mavurunza ndio aliileta. Mpaka juzi juzi walikuwa hapa hapa wana rekodi nyimbo za Mtakatifu Rita wa Kashia na wanaandaa documentary ya kituo hiki cha hija, maisha ya Mtakatifu Rita na nini, kueneza Mtakatifu Rita wa Kashia. Ninyi pia ni sehemu ya huo uinjilishaji na neema kubwa ambayo mmeileta hapa mlimani. Niwashukuru sana mama zangu, niwashukuru sana, wapo wadogo zangu hapa, wapo watoto wangu ambao nimewalea sasa hivi wakubwa wakubwa, wana familia. Namshukuru Mungu sana. Na mimi sasa nimekuwa kibabu. Nina watoto nina wajukuu. Sasa naitwa nani? Kwa hiyo nikiitwa hapo babu. Kwa hiyo nina haki kabisa, na wenyewe wamefika hapa kuniona, basi nashukuru sana. Baba Kasembo, nakushukuru mno, nakushukuru sana, pamoja na Father Mosha ambaye majukumu amekimbilia watoto kule nyumbani, tunamshukuru naye sana. Nadhani mna bahati ambayo pengine hamjaitambua, kuwa na kiongozi wa kiroho mnapotembea mnakwenda hija ni jambo kubwa sana, kubwa mno. Na yeye amekubali, amekuwa mnyenyekevu kama alivyotuhubiria asubuhi ya leo kule Buhongwa. Amekuwa mnyenyekevu, amekaa, amewaongoza vizuri, na bado ana nyinyi, ameacha watoto wengi zaidi yenu 80. Kwa hiyo muone thamani kubwa ya baba huyu. Kwa hiyo Mungu akubariki pia, kama ulivyoahidi, na mimi naahidi kukuombea kila nikipita humo kwenye mawe humo. Mimi nikiwa huku napenda sana kuzunguka kwenye mawe humo humo. Nikuta nazunguka huku huku na nini, natafuta roho za watu. Zipo zimejificha humo kwenye mawe kama mijusi hiyo. Kwa hiyo nikipita tu humo, na wewe baba nitakuombea, na ninyi wa mama nitawaombea huko pia. Mmeweka nia zenu hapo, nitazifanyia kazi. Asanteni sana na Mungu awabariki sana. Basi nimkaribishe baba aweze